Ingia kwenye ulingo wa siasa ni kuwa Naibu Rais William Ruto amewapuuzilia mbali wanaomkosoa kwa kuwasaidia vijana na watu wengine wenye mahitaji kuwa maadui wa maendeleo. Ruto alisema jukumu la msingi la kiongozi yeyote aliyechaguliwa na kuinua ama ni kuinua hali ya maisha ya wenye mahitaji katika jamii. Wakati huo huo, chama cha Wiper kimemteua Sheikh Abdulrahman Mohamed kuwa mwaniaji wake wa kiti cha ubunge cha Msambweni kwenye uchaguzi mdogo wa tarehe 15 mwezi Disemba.
Watajua, watajua, watajua. Mimi nataka niwaombe tuheshimiane, tutembee polepole, hatutaki matusi, hatutaki madharau, hatutaki vitisho. Kwani mnatutisha nyinyi ni nani? Ati wanatutisha ati wako na deep state, ati sijui wako na system, ati sijui wako na magodfather. Sisi tunawaambia nyinyi, sisi ndio wa Kenya, the hustler nation.
Avunje bunge, wabunge waende nyumbani. Na ninataka niseme kuwa rais afuate katiba. Si namna hiyo mnasema, nyinyi mnasemaje? Avunje hii bunge, turudi nyumbani, na akivunja hii bunge, seneti inavunjwa, na hata rais tunataka hata yeye mwenyewe amue turudi kwa debe.
Huyu mtu ya kitendawili, sisi watu ya Mlima Kenya tumekataa yeye na baba yake tangu wakati ya Uhuru. Na sisi huyo mtu tumejaribu kulazimishwa mambo yake, tumekataa. Tumesema hata tukiwekelewa bunduki kwa kichwa tumekataa.
Na tumeambiwa wako wakora ambao wanakaa huko Runda, hao ndio wanafanya kufalsify ile data ambayo itawekwa kwa huduma namba. Na mimi nataka kuambia serikali ya Kenya kwamba hao ni wakora. Anybody mwenye anafanya kitu kwa kutofuata sheria ya nchi ambayo imewekwa, hao ni wahalifu, wakamatwe, washikwe, wapelekwe mahakamani.
Tunajua na iko wazi kwamba kuna watu 11 ambao wako kule Runda, na hawa watu ndio wanataka kutapeli mambo ya nchi hii ya Kenya kupitia maneno ya huduma namba. Kwanza Rais, kabla wananchi wa Kenya hawajasajiliwa mara ya pili, tunataka usajili wa mara ya kwanza uwekwe wazi, tujue ile usajili ya ile ya kwanza ni nini kilikuwa ndani, na zile vyeti mlikuwa mnasema mtatupa wananchi wapewe, ndiposa tuende mwelekeo wa kusajiliwa mara ya pili.
Sasa mumetoa sasa katika ministry ambayo inahusika na registration, mumepeleka NIS, mumepeleka katika jeshi, mahali kuna kisa, mahali huwezi uliza. Kama mjana mlishindwa kutembea, mkatuonyesha ukweli. Sasa katika hiyo kisa ni nini mnataka kufanyia Wakenya?
Watajua hawajui, watajua, watajua, watajua.